Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kwa mara nyingine tena alifika katika idara ya upelelezi kuandikisha taarifa kufuatia madai ya hivi karibuni kwamba alitoa matamshi ya chuki. Saa chache awali, Kuria katika hali ya kutojali aliijusuru Tume ya Taifa ya Mshikamano na Maridhiano inayoongozwa na Francis Ole Kaparo kumkamata ikiwa amefanya kosa.
Utagojea, utagojea mpaka uite Raila, mpaka uite Khalwale, mpaka uite Midiwo. Mimi sikuji na sikuji na sikuji.
Kuria ambaye alishutumiwa kwa matamshi hayo alitetea matamshi yake na akawataka wanaomshutumu kumkosoa.
Mimi nikaenda pale Kasarani nikasema Raila afuate hiyo poineti amesema, kusitokee mtu kona bunduki ampige risasi. Mimi nilisema apigwe risasi? Si mimi hata ndio najali maisha yake. Na nikasema akuje atupatie pahali ataka kupitia, tumpatie usalama asije akanilaumu.
Lakini baadhi ya wabunge wa ODM hawataki kusikia lolote na wameipa serikali makataa ya saa 24 kuwakamata viongozi wa Jubilee kwa kueneza matamshi ya chuki.
If they do not take any action, on Thursday morning, we are all headed to IG's office so that he can tell us why he has not done what he is supposed to do as the IG of this country.
So the youths and women of ODM are up and are saying if justice is not done, they are going to do the justice by exercising their powers in the constitution for citizen arrest and hand those people over to the police.
Kuria na mbunge mwenzake wa Bahati Kimani Ngunjiri wanatakiwa na Tume ya Taifa ya Mshikamano ya NCIC kwa kudaiwa kutoa matamshi ya chuki.
In the case of Mr. Kuria, we will make an attempt yet again to ask the court to cancel the bond.
Tume hiyo imesema imepokea taarifa za vijikaratasi za matamshi ya chuki vinavyodaiwa kusambazwa huko Naivasha, kutaka baadhi ya jamii kuondoka Nakuru, Naivasha na Eldoret.
We call upon political leaders to desist from reintroducing into our political practice a philosophy that has had dire consequences.
Nikiripotia Darubini, mimi ni Ben Chumba.